Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi aliyul azim aliyul hakim qada fa aksama as-sahih wa afi as-saqim wa qaddara fa a'nana ad-da'if wa awha al-qawim wa qasama ibadihi qismaini ta'i'un wa athim وجعل ما له إلى دارين الدار النعيم ودار الجحيم. فمنهم من عصمة من الخطايا كأنه في حريم، ومنهم من قضى له أن يبقى على ذنوبه ويقيم، ومنهم من لا ترد بين الأمرين والعمل والخواتيم. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tukakutana tena katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nguvu leo, na nguvu ambayo tunategemea tutakwenda nayo insha Allah biidhnillahi jalla wa ala mpaka ila qiyami saa. Yani hii nguvu ya kupambana na wachawi, kupambana na maadui, kupambana na watu ambao kila siku katika maisha yako wanakuletea shida katika mitihani mbalimbali, basi biidhnillahi jalla wa ala tunasema kazi yetu sisi tutaendelea mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuamrisha kwamba twende katika al-marzakhil kubur, twende katika kikao cha kaburini ambacho ni kikao cha njia ya kwenda kuelekea akhira biidhnillahi jalla wa ala. Tumerudi leo katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, na leo tutaelezea, wanasema katika mambo ya tiba kuna vitu vingi unakutana navyo na kuna vitu vingi vinakupata kama wewe mtabibu unapokwenda katika sehemu mbalimbali, unapoitwa katika kufanya dua, katika kuwafanyia watu dua katika maeneo mbalimbali. Tumekwenda maeneo, sitaki niyataje maeneo gani. Nyumba ilikuwa watu ndani hawalali. Nyumba ilikuwa usiku wanakuja watu wanakaa katika ile nyumba, mfano kama mabati, halafu nyumba ile wanatoa sauti za ajabu, tunaita zile annashidhatu sahar, wanatoa zile sauti za kichawi. Kuna sauti za kichawi ambazo sisi tuliosoma tunajua zinapatikana katika vitabu. Kuna annashidhatu sahar, zile kama mfano mashairi ya kichawi au kama uchawi. Kwa hiyo nyumba ile ikawa watu wanakuja usiku, lakini watu wale wakija usiku wanakuja katika njia za ushirikina na kuwafanyia mabaya wale watu waliolala katika nyumba ile au waliokaa katika nyumba ile. Kwa hiyo wakawa wanakuja katika njia mbalimbali wanazozijua wao. Taelezea leo baadhi ya njia, na ninalizungumza hivi ili watu tujue kwa namna gani majumba yetu yanaweza kufatwa na wachawi na tukayakinga katika tiba iliyokuwa sahihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia nyumba zile zikawa salama. Na ndio maana sisi tukawa tunatoa elimu hizi ili mradi watu wajue kwamba nyumba yako ikiwa hawa watu wanakufateni, iwe mko Amerika, iwe mko Qatar, iwe mko Dubai, iwe mko Oman, iwe mko sehemu yote ile, basi mujue jinsi gani ya kuikinga nyumba yenu ili mradi hawa watu kuwadhibiti wasije wakaleta madhara katika nyumba. Tukaambiwa ile story ya ile nyumba kwamba watu hawalali usiku, wanakuja wa mabwana wanatoa mpaka sauti zao, watoto wanaamka wanapiga makelele, tunasikia sauti za ajabu, mara tunaona damu nje, mara tunaona kuku, anaweza kuona kuku amekatwa kichwa. Tunatoka nje, mtu anakwenda chooni, anakutana na mtu ukumbini, anapita mbio, kavaa kaniki nyeusi. Subhanallah, haya ni masala ya kichawi, hawa ni wachawi. Na kila siku tunasema kwamba uchawi ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha, isipokuwa watu wanafanya uchawi kwa sababu ya kudhulumu watu, kwa sababu ya ubaya, kwa sababu ya mitihani aina mbalimbali. Tukaitwa katika ile nyumba, tukaenda tukafanya dua. Baada ya kwenda kufanya dua ndani ya siku 7, tumefanya dua ile siku ya 7, tumeambia ni siku ya usiku, lazima tuifanye dua leo usiku wa saa 8, kwa sababu wale watu ndio walikuwa washazoea kuja. Kwa tukasema leo tuwatege katika namna ambayo tunajua katika madawa yetu na tiba zetu na visomo vyetu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukaja katika ile dua hafla pale tukaifanya ndani ya usiku ule.
Lile kundi la wachawi lilipokuja katika namna ambayo imekuja, na sisi tukapambana nao katika hali yoyote ile ya kupambana nao, wallahi alazim, leo tunawaambia live kabisa, kuna kifaa walikiacha wale katika ile nyumba, na wale waliokopo kwenye ile nyumba hawakuamini ile dua tulivyoifanya katika zile pembe. Kuna kifaa kiliwatoka, kuna kifaa walikuwa wanakitegemea katika kazi yao, waingie katika ile nyumba. Walivyokimbia baada ya kibano kikubwa kile kisomo, kuna kifaa hichi hapa wamekiacha. Subhanallah, na kionesha ili muweze kukiona. Hichi ni kifaa wamekiacha baada ya dua ambayo tumeifanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa nini nimekishika? Nimekishika kwa sababu hichi tayari tulishakivunja uchawi siku ile ile pale pale. Baada ya kukiacha, nikaambia watu waingie ndani, tukakivunja uchawi. Na kifaa hichi kinavunjwa kwa maneno maalum. Kuna dua maneno na maneno maalum, kuna dua yake lakini na maneno maalum. Nitakuja kuonesha maneno hayo ya kukivunja kifaa hichi cha uchawi. Na sio kifaa hichi tu, mchawi yoyote ukimpiga bakora akija katika nyumba, katika maisha yako, kuna maneno ukiyatamka basi unamvunja nguvu. Kwa hiyo tumekiua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwanza tuangalie hichi ni kifaa cha namna gani, kwa wale watu ambao sisi wachambuzi wa kidunia wenye kujua mambo haya ya kichawi na kisihiri na kuweza kuwasaidia watu katika mambo haya, tunajua elimu hizi, na wallahi alazim, hizi ni elimu ndogo, hawana elimu. Wama hum bidharrina bihi min ahadi illa biidhnillah, hawezi kukuroga wewe isipokuwa wapate idhini kwa Allah ili wewe urogeke. Kwa hiyo kifaa hichi nitakielezea ni kifaa cha namna gani. Kwanza mtu lazima ajue katika sihiri, katika uchawi au wachawi wanapokuja katika nyumba yako, iwe ofisi yako, iwe sehemu yoyote ile, kuna jambo linaitwa atakhaliyati wal ukhdhu bil uyuni. Wanatumia macho yako au wanatumia mwili wako, takhayyulatu bil ukhdhu al ayuni, kukubadilisha katika namna ambayo wewe hutowaona katika njia ya kawaida. Yani nakusudia kwa macho ya kawaida, mchawi akija Marekani, akija Ulaya, akija Arabuni, huwezi kumuona katika njia ya kawaida. Kwa hiyo wal udhu bil uyuni, sawa, washuudhatun, wanatumia macho yao. Yani anakuja pale mchawi, anatia dawa, anafanya mazingira, wewe huwezi kumuona, utakuwa unakoroma, umelala usiku. Kwa hiyo wao ile nyumba walikuwa wakija wale wachawi, wanatia dawa, wanaizungukia ile nyumba, wale watu wanalala wote, hakuna hata mmoja ambaye anayezindukana. Sawa, wanakuja wanaingia kwenye ile nyumba, wanafanya vitu vyao. Angalia, mchawi atakuja katika nyumba, hachukui pesa, yeye anachukua nywele tu inamfaidisha. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo atakhayulati bil uhdhu bil uyuni, jambo la kwanza walikuwa wakija katika njia ambayo ya kujificha katika hali ya kawaida. Wa manba'u anna albasaru, kwa sababu wanajua haya macho yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, yukhatti wa yash'ulu bi shay'in, unaweza wewe ukawa unashughulika kama utakuwa uko macho. Ingawa kuna wengine wakijiwa na wachawi wanakuwa wako macho, wanaona katika njia mbalimbali, lakini anajua taakhudhu bil uyuni, lazima atumie macho yako kuyaficha, wal muayyini ayatoe katika hali ya kawaida. Ala tara dhata shu'udhatin, basi unakuwa huoni kile ambacho kimefanywa pale katika ile nyumba au katika maisha yako. Na ndio maana wengi wanaopigwa na wachawi wanakuwa hawayaoni mambo kama haya. Lakini kuna dua ukizifanya katika nyumba au katika mwili wa mtu, basi vitu vinaweza vikatoka vikatapika ule uchawi biidhnillahi jalla waala. Sasa tuangalie hichi kifaa walichokiacha ni kifaa cha namna gani? Kakielezea mtaalamu mmoja katika kitabu changu cha mambo haya ya sihiri, na kifungua ili mradi tuweze kuangalia hichi ni kifaa cha namna gani na kwa nini wakakiacha na walikiacha kwa namna gani na wamekiacha ili iweje, au safari yao ndio imeishia pale baada ya kukiacha kifaa hichi. Hebu tukielezee kwanza hichi kifaa cha namna gani. A'lamu, jambo lazima sema, lazima utambue anna sihri uchawi, au anna sihri uchawi, walmadhkurina fi abwabi sihri, tunazungumza ule uchawi, mlango wa uchawi au uchawi ule mlango wake. Subhanallah, ghaira almustakhayyira, mara nyingi unakuwa una vikorombwezo au unakuwa una vitu vingi, na ndio maana watu wengi wanapata athari ya uchawi. Maadhiru dakhani, wanatumia maadhiru dahani zumuri, Maana yake kuna firimbi, ziko firimbi za uchawi ambazo mchawi anaipiga firimbi hiyo, basi mchawi mwenziwe lazima hata kama yuko kitandani amekaa, akisikia mahazima tu hiyo maalumu imepigwa, atajua kwamba anaamshwa yeye kwamba atoke akakutane na wenziwe. Ukisikia wachawi wanakutana Giningi, wachawi wanakutana usiku, wachawi wanakutana maeneo maalum. Kwa hiyo ile ni maazamiru zumuri saar, kuna zumuri maalumu la uchawi ambalo linawakutanisha katika maeneo hayo kwa kuweza kuwafanyia ubaya wanadamu subhana wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza, watahasibati almadhkura, kuna vitu vingi ambavyo leo nitavitaja. Maksudi taskhiri, hivi wanatumia kwa ajili ya kuwaroga watu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wala tushriku bihi shay'an, wala usimshirikishe Allah. Lakini hawa walishaacha nia ya imani ya Mungu wakatumia vifaa mbalimbali. Kwa hiyo anasema wa maksuda taskhiri, kuna vifaa wanatumia. Kwa mfano akasema albukhurat, jambo la kwanza wanatumia bukhuri, na kusudia zile buhuri maalum ambazo wanazotia katika sehemu mbalimbali, walghazaim, na kunuia, wananuia mbalimbali, altilka almuraqaba wa khawais alhuddamiyati sahar, na wanatumia vifaa mbalimbali, lakini katika vifaa ambavyo wanategemea wachawi, basi madamiyatul madhkuri sahar ni hichi kifaa ambacho madamia wanakita madamia lihuqudi sahar, ni mwangaza au kioo cha kuangalia lile eneo ambalo wamefika pale. Hii madamia lihuqudi sahar, eneo ambalo wanaloingia katika nyumba yako, katika sehemu ambayo wewe unafanya kazi, wanatumia madamia lihuquki sahar, hichi kifaa. Subhanallah. Na ndio maana wale baada ya kufanya ile dua, tukafanya ile dua, wakapotezwa. Kwa hiyo kifaa wamekitupa, ramani waliikosa pale. Subhanallah. Na sisi tukapambana nao kweli kweli, sina haja kuelezea tumepambana namna gani. Wewe cha msingi una matatizo haya utatutafuta biidhnillahi jalla waala. Mimi naelezea tu madamia tu, ili madamia hili ambalo la uchawi katika njia mbalimbali. Akasema hapo walimma fi tilka alqahri walghalibati ila alhud. Kwa hiyo hii hudami madamia ndo udami idha malahum, ndo inawafanya wao waweze kuwa na nguvu za kupita katika vipembe vya nyumba ambavyo vipembe vile wanaweza wakaingia, au milango wakapita, au jikoni kutumia hii madamia tuliuqudi sahar. Nitawaonesha wanafanya namna gani ile mradi kupenya katika vile vyumba na kuingia ndani kutumia hii ambayo tunasema madamia tuliuqudi sahar. Fa inna dakhala laha ila alkhusus almaqsuri, watakapoingia katika nyumba yako, dakhala laha, katika nyumba, li khususi almaruri, kutumia hii khususi damiyatul ma'ruri, laisa fi tilka as-sahara kuwa idhamati almuhaddima kama awsafiki almuhaddima. Kwa hiyo ndio maana wanafanya yale wanayoyataka, kama awsafiki almuhaddima, kama yaliyokusudiwa kwako na familia yako na nyumba yako na watu wako, biidhnillahi jalla wa ala. Subhanallah. Lan natrukuna ala hadha al-amal. Kwa nini sisi tunashindwa kuacha mambo haya ya kuwatesa watu, kuwadhulumu watu ambao hawana makosa? Watu wengine wadogo wanaingia katika nyumba zao kwenda kuwafanyia vitendo vibaya kabisa. Mke wako anafanyia vitendo vibaya jikoni, madamu na vitu vya aina mbalimbali. Kwa tukasema leo biidhnillahi jalla waala, ikiwa tumeliangamiza hili sasa hivi halina nguvu, tumeliangamiza baada ya kisomo, na wewe tunajua nyumba yako ina mateso, nyumba yako ina uadui, nyumba yako ina mitihani, unahitaji dua, basi insha Allah biidhnillahi jalla waala tutafute katika namba yetu ya 0714 65 71 73 ambayo inapita hapo. Tunaelezea hili madamiyatu sahar, ili ramani la wachawi lina maana gani katika namna hiyo. Walitudaa bil af'ali wal aqwali, na wanafanya vile vitendo wanavyovifanya kama tulivyosema, likai yalamuhu yastamal bihi tilka sanaatu wa tamalaha, wanafanya yale mambo ili mradi kumaliza ile kazi yao kwa haraka. Yani mchawi anafanya, akishakupiga ramani hii, kashatizama, kashafanya nini, wanafanya tukio kwa haraka, halafu wanaondoka. Na ndio maana ile nyumba ikiwa wanasema ikifika saa 8 mpaka saa 9 almost dakika 45 ile nyumba inakuwa ina hai tena tafrani, watoto wanalia, mama analia, mara nyoka anaonekana, mara kuna watu wanapita, mara wanasikia sauti za ajabu. Tukawafanyia kisomo na biidhnillahi jalla wa ala, nyumba ile imekuwa salama tangu tutoke huko. Ni mkoa.
Mikoa ya kusini, sitaki nitaje mkoa gani. Tangu toke mpaka leo tuna kama wiki ya tatu au ya nne, nyumba ile imekuwa salama biidhnillahi jalla waala. Lakini kifaa tumeondoka nacho, tumewambia hichi kifaa itakuwa kama ni maelezo kwa ajili ya watu kuwaeleza jinsi gani hawa watu wanavyotumia mbinu, na watu watafute mbinu za Qur'ani na Sunna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ile mradi kwamba matatizo yaondoke, sio kwenda kwa waganga washiriki. Kwa sababu hebu angalia hichi kifaa kimetoka, ukikiangalia tu kimetengenezwa kiushirikina ushirikina, kiuganga uganga, halafu kimetubwa na jini, halafu kina kioo. Hivi vioo hivi vinafanya kazi kama ramani ambayo wao wanatumia katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye una matatizo ya nyumba yako, una mitihani, uko Marekani, ulali, basi kuna vitu unaweza ukafanyiwa biidhnillahi jalla waala. Lakini la mwisho, alam almukhtari ala hadha alamali wa wujudu lagha fi akthar almuawina. Na mara nyingi hili athar al-amali huwa anayechukua hii anakaa mbele yule mchawi mkubwa, halafu wale wengine wanakaa nyuma, ili ibradi kwanza aingie yeye. Kwa hiyo huwa anaingia yeye kwanza, baada ya kuingia yeye ndo wanafuata wengine biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, wanaingia katika ile nyumba na kuyafanya yale. Lakini sisi baada ya kufanya dua tukafanikiwa katika hili. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hili atuwezeshe tuweze kujua kwamba haya mambo ya kichawi au chawi kokote ulipo duniani yanawezekana yakatolewa kwa uwezo wa Allah. Ukafika hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu. Vikindu Magogo Matatu inapatikana wilaya ya Pwani Mkuranga. Ukapanda gari kama unatokea Kariakoo, unatokea wapi mpaka Mbagala. Mbagala ukachukua gari la Kisemvule ukamwambia kushusha Magogo Matatu biidhnillahi jalla waala, ukafika tukaweza kukufanyia visomo mbalimbali. Kama una mitihani ya kichawi, una mitihani ya kisihiri mbalimbali, labda nyumba yako watu hawalali usiku, labda watoto wako wana matatizo ya kichawi, na wewe mwenyewe labda ikawa umerogwa katika njia za aina mbalimbali, tukamuomba Allah na Allah akakusaidia. Hali kama hii leo imekufika wewe katika nyumba yako, utafanya njia gani? Watu wengi wanatafuta waganga, lakini hawajui kuna visomo mbalimbali ambavyo mtu unaweza ukavifanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia jambo lako lile linaweza likakaa sawa biidhnillahi jalla waala, hata kama uchawi ule umevunjwa katika namna mbalimbali. Baada ya kuelezea hiyo ilo dude madhamiri sihr, akasema Imamu al-istihlama bihim jamia faqatlu bainahu. Basi ukilipata hilo jambo au ukipata huo mzuka wowote wa kichawi au vitu vya kichawi, basi kuna maneno utatamka kuunguza. Ni maneno gani yameandikwa hapa? Na nahofia kuyataja kwa sababu watu wengi ambao nyumba zao zimefanyiwa uchawi au wamefanyiwa vitu vya kichawi, watakaposikiliza klipu hii na dua hii wanaweza wakapata athari mbalimbali. Mtu pengine hajui kama nyumbani kwake kitu kipo hichi, maana vinawekwa katika njia za uchawi. Sasa nataka nisome ule uradi wake wa kukiangusha hichi. Je, nahofia hutoanguka? Je, nahofia nyumba yako hapo haitokuja kitu cha ajabu? Nyumba yako hapo haitopata madhara yote. Lakini mimi nitasoma maneno japo mawili matatu tu. Ukipata kifaa chochote cha mchawi au kitu chochote cha mchawi, maana hichi hata ukifanya dua sehemu yote kinakuja. Kwa mfano wa hichi na chengine, basi inshallah nasema almaalum, kuna kitu chake maalum. Baada ya dua zako kusoma dua za aina mbalimbali, baada ya kusoma maeneo mbalimbali, ukafanya visomo mbalimbali, lakini maneno unayahofia vile vile sitaki niyataje. Cha msingi kama unahitaji nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp, maana nikiyataja na hofia mwanao anaweza akadondoka kwa video hii ya kutaja maneno haya, mtoto wako akapata shida, wewe mwenyewe ukapata, pengine nyumba yako ndo wanakuja kila siku, na isitoshe ikawa huna msaada, pengine mwalimu hayupo, state unayokaa mwalimu hayupo, ukapata shida. Mimi na watu wengi kwa nitafuta usinipate. Cha msingi nitafute katika namba yangu ya WhatsApp ili tuweze kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, inshallah tukutane Vikindu Magogo Matatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.